Habari gani tena msemaji mtazama kwa sasa ni Director ELISHADAI. Bwana, mambo ni mazuri kabisa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Angaza Talent. Bwana, kazi yangu ni kuisha nazunguka mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, huku tukipiga story na wadau wa muziki wa Injili na wale watu wenye vipaji. Bwana, hii ni Angaza Talent na hapa tupo na mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana, yuko hapa mwanadada na mimi mwenyewe atajitambulisha jina lake, anaitwa nani? Hii ni Angaza Talent. Habari yako?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Bana, kama mnavyosikia sauti yake ni nzuri kweli kweli. Bwana, kabla hatujaendelea tunaweza kujitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Okay, asante kwa nafasi hii. Kwa majina yangu ninaitwa MC Ray Hagaya.
MC Ray Hagaya, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana, hivi ndio vipaji vyenyewe vinavyotafutwa. Wapo wengi wenye vipaji hawaonekani, wako chini na wanafanya vizuri. Wapo wenye vipaji wengi, wengine wakiwa na vipaji vya kuimba, wengine wakiwa na vipaji vya uigizaji, lakini wameshindwa kuangaza. Sisi kama timu ya Angaza Talent tumeamua tuzunguke mikoa mbalimbali na kupiga nao story mbili tatu. Bana, huyu hapa. Umeanza kwanza kabisa umeanza huduma yako uimbaji muda gani?
Huduma ya uimbaji nimeanza ni muda sana, simetokea nikiwa mdogo. Tokea nikiwa mdogo nimeanza huduma ya uimbaji nikiwa Sunday school. Nilikuwa nikiimba katika Sunday school, baadaye nikawa kwenye kwaya. Hivyo hivyo nimekuwa katika maadili hayo hayo ya dini, yani nikiwa naimba kwaya kanisani. To safari yangu ya muziki imekuwa ni ndefu sana kwa kweli. Mpaka kufikia hatua hii namshukuru sana Mungu, si kitu rahisi.
Okay, bwana, kabla tujaendelea tu ngoja tuwalete kidogo wadhamini bila kuwasahau kabisa ambao wanatuwezesha mpaka sisi hapa kuonekana, ELISHADAI One Media. Bwana, ELISHADAI Media au ELISHADAI Studio. Bwana, hawa watu wanafanya vitu mbalimbali, masuala ya video shooting, masuala ya photo shoot, MC na muziki, huduma zote zinapatikana. Kwa hiyo wewe kama una harusi yako unahitaji MC ambaye ataifanya shughuli yako ichangamke na kupendeza, unaweza ukawa check ELISHADAI One Media au ELISHADAI Production. Na toka uanze kuimba una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo takribani kama nyimbo tano. Tano, yes.
Nyimbo 5. Umesema umeanza mwaka gani? Umeanza mwaka gani?
Nisema kwa upande wa kuimba nimeanza tokea nikiwa mdogo.
Tukiwa mdogo. Okay, tukiwa mdogo na sasa hivi amefanikiwa kukamilisha nyimbo 5. Hongera sana.
Asante.
Okay, watu wangependa kufahamu MC Ray ni nani? MC Ray ni nani? Na nje na uimbaji anafanya kazi gani? Kwako?
Okay, asante. Kama nilivyojitambulisha, mimi kwa majina yangu ninaitwa MC Ray Hagaya. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwanza. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nimemtangulia sana Mungu katika eneo hilo kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Na nje ya uimbaji mimi pia nimesema ni MC, yani mshereheshaji wa sherehe mbalimbali kama vile kitchen party, send off, harusi, una birthday yako, una tukio lako lolote lile ambalo unatamani kuweza kupata mshereheshaji, MC Ray niko tayari. Lakini pia huyu huyu MC Ray ni mwalimu wa ujasiriamali. Mimi najihusisha pia na masuala ya ujasiriamali. Ninafundisha katika mashule mbalimbali, vikundi mbalimbali. Ni mwalimu wa ujasiriamali, anafundisha batiki aina zote. Batiki aina zote, batiki yote unayojua wewe. Kija kwangu hapa utapata mafunzo vizuri kabisa.
Wow, bwana, hayo ndiyo yale ambayo tunayataka Angaza Talent. Nimekwambia kuna vipaji vingi, kuna talent nyingi ziko mtaani lakini hazionekani. Na haya ndiyo yale usiyoyajua kutoka kwa mwanadada MC Ray Hagaya. Bwana, ametuambia yeye ni mwimbaji pia ni mwalimu wa ujasiriamali. Unahitaji kujifunza mambo ya batiki, sijui nini, vitu kibao. MC Ray anafundisha. Bana, ungeajuaje? Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mhubiri pia umesema? Ni mhubiri, anahubiri.
Yes.
Jamani, hey, mambo yako hapa. Unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na dunia nzima? Unaiambiaje juu ya vile vitu au zile kazi zote au juu ya kipaji chako ambacho unacho? Unawaeleza nini Watanzania sasa hivi wanakutazama?
Okay.
Napenda tu kuambia kwamba kwa upande kwanza kabisa nianze kwanza wa uimbaji. Namshukuru Mungu, ni muda mrefu sana tokea nimeachia kazi yangu ya kwanza, ni muda mrefu sana, takriban kama miaka kama 3 hivi. Na ni kipindi ambacho nimekaa sana sikuachia video, lakini kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu, juzi nimeachia video yangu. Ni wimbo wangu mzuri sana, ni wimbo ambao ndani yake umebeba shuhuda, ndani yake umebeba, yani ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu alikuwa amenifanyia. Ni mimi mwenyewe najua, ndio maana Mungu akanipa neema kuandika ule wimbo, Mungu ametenda. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo Mungu amenitendea katika maisha yangu. Nimeona ndani ya mwaka huu, Januari hii kabla haijaisha, ndani ya msingi huu wa Januari niweze kuachia video, nikiwaambia kwamba wadau wangu kwamba mwaka huu nitakwenda kuachia kazi nyingi sana. Kwa hiyo nimeanza Januari, muda si mrefu nitakwenda kuachia pia kazi nyingine. Kwa hiyo niombe tu kwamba uweze kutembelea katika chaneli yangu ya YouTube, utanisearch kwa jina la MC Ray Hagaya. Utakwenda kuona video yangu nzuri kabisa ambayo imesimamiwa na director ELISHADAI. Ni video nzuri sana, ni ya baraka, naamini utakapokwenda kuitazama utabarikiwa sana sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, okay. Oh, twende sasa katika zile kazi ambazo unaifanya nje na uimbaji. Unawaambia nini Watanzania?
Kwa upande wa kazi nyingine ninazozifanya, mimi ni MC. Kama nilivyokwisha kusema, mimi ni MC wa masherehe mbalimbali. Karibuni jamani muweze kunipa kazi. Ni MC najiamini, najikubali. Kwa hiyo utakaponialika au utakaponipa kazi, vitu vizuri sana utavipata kutoka kwangu. Yaani usiwe na mashaka na mimi. Yaani kwangu ni burudani mwanzo mwisho kwa upande wa ushereheshaji. Lakini pia nipende kuwakaribisha wale wajasiriamali ambao wanatamani kuweza kupata mafunzo mbalimbali. Karibuni sana kwa MC Ray. Na pia bila kusahau YouTube pia niko na channel ya mafunzo mbalimbali. Unaweza ukatembelea channel yangu ya mafunzo ya batiki. Utanisearch kwa jina la MC Ray, MC underscore Ray Batiki, MC underscore Ray Batiki. Karibuni sana.
E bwana, kabla tujaendelea tena, niendelee kukukumbusha unahitaji video kali na picha kali za kisasa kwa ajili ya tukio lako. Either una sherehe yako, una harusi, send off, kitchen party, birthday, wasiliana na ELISHADAI Media kwa namba hizo hapo chini ya skrini yako. Bwana, tumesikia mengi kutoka kwa MC Ray wa Tanzania, wadau wa muziki wa Injili. Tumsapoti binti huyu, tumsapoti MC Ray Hagaya kwa kile anachokifanya. E bwana, hii ni Angaza Talent. Kazi yetu ni kukuangazia vile vipaji au zile talent zipo na hazionekani. Angaza Talent, e bwana, ni director ELISHADAI. Tukushukuru sana MC Ray.
Asante.
Kuna lolote la kumalizia?
Neno la mwisho, ninawashukuru sana wote ambao mmeendelea kunisapoti katika kazi ninazozifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, na pia Mungu ambariki sana hata director ambaye amesimamia kazi yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Okay, ni director ELISHADAI hapa. Kama tulivyomsikia mwanadada, tunakushukuru sana kwanza kwa muda wako ambao umetupatia. Kama mlivyosikia mwanadada tayari ameachia video yake nzuri sana ambayo inakwenda kwa jina la Ametenda, na tayari iko katika chaneli yake ya YouTube, na director ambaye ameisimamia ni mimi hapa, director wako ELISHADAI. Siku zote nakwambia niamini nami nikurudishie ubora wa kazi. Twende tukamsapoti mwanadada MC Ray Hagaya. Mambo ni mazuri. Unaweza kutembelea pia akaunti yangu ya Instagram kwa kuandika jina director underscore Elishadai underscore 1. Utakuwa umetisha sana na utakwenda kuziona kazi zangu nyingi sana kwa uzuri kabisa. Asante sana MC Ray kwa muda wako. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Asante. Mimi hapana, sina timu.
Wewe sio shabiki?
Hapana, mimi sio shabiki wa timu yoyote.
Mbona nimeona pale kwenye TV anacheza Yanga na Simba pale, sio audio gani haya, naona unaona kama moyo umeluka kweli kweli.
Hapana, hapana, mimi sina timu yoyote.
Kwa nini una timu?
Hamna, ni maamuzi tu.
Lakini unatazama mpira?
Mimi huwa natazama lakini sio.
Unatazama. Ni mchezaji gani na wachezaji gani ambao unapenda unaona kweli wanajituma?
Wa timu gani? Maanake mimi sina timu.
Yeyote kati ya Simba na Yanga.
Jamani. Pacome.
We Yanga basi huyu. Bwana, mambo ni mazuri. Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia Director ELISHADAI. Asante, unaweza kufollow pia akaunti zetu za Instagram, YouTube channel kwa jina la ELISHADAI on Media na Director ELISHADAI. Umetisha sana.